Ili kumpongeza binti yake Gift Mbise kuhitimu elimu ya msingi mwaka 2024 kwa kuanza darasa la kwanza mwaka 2018, mzazi Prosper Mbise ameamua kuvaa sare za shule ya msingi Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara. Akizungumza na Mwananchi Digital leo Septemba 27 mwaka 2024, Mbise amesema imekuwa vyema kwa binti yake kuhitimu elimu ya msingi kwani wamepitia changamoto nyingi ikiwemo kuamka asubuhi kila siku.
Kwa jina naitwa Prosper Ndari Mbise, mimi ni mzazi wa Gift. Katika mahafali kumsapoti mwanangu juu ya kushona uniform pamoja na kuvaa, kwamba ni jambo zuri ambalo amejitahidi kumaliza miaka 7 shuleni. Hata mimi mwenyewe kwamba nimeona ni vyema kushiriki, sababu toka ameanza la kwanza niko naye bega kwa bega mpaka leo. Kwa hiyo nimemsapoti kwa njia hiyo. Lakini la pili kwamba shule ya serikali zimekuwa watu wengi wakizipuuza, lakini ndizo ambazo zinatoa mawaziri wakuu pamoja na marais na ngazi zote za juu. Nikiwepo mmoja wapo mimi nimesoma shule ya serikali, lakini pia nimepata mikopo serikalini, nimesomeshwa na serikali. Kwa hiyo kwa hilo mimi nimeamua kumsapoti mwanangu, kumshika mkono katika graduation hii ya siku hii ya leo. Natoa wito kwa wazazi wenzangu kwamba washikane na watoto wao. Mimi mwanangu nakaa naye, nimemsapoti kwa vitu vingi, kuamka asubuhi pamoja kumlipia shule, tuition. Kwa hiyo naomba wazazi wasiwache watoto wao peke yao, bali wawasapoti.
Jina naitwa Gift Prosper Mbise. Mimi ni mhitimu wa darasa la saba. Namshukuru Mungu nimeweza darasa la saba na namshukuru Mungu kwa sapoti babangu alionipa siku ya leo katika shule ya msingi Mirerani. Naamini nitafaulu na ndoto ya kuwa daktari wa operation ya upasuaji. Naamini nitafikia ndoto zangu na nitasaidia nchi ya Tanzania. Nitakuwa daktari bingwa duniani.
Diwani wa kata ya Endiamtu Lucas Zakaria ambaye alikuwa mgeni rasmi wa mahafali hayo amesema wazazi wanapaswa kuiga mfano wa Mbise.
Peleleza kidogo, kweli ni haki yake kuvaa hiyo nguo. Mzazi, hongera sana. Wazazi wenzangu, nasikia mzazi mwenzake alimwacha mtoto akiwa mdogo, lakini mpaka leo mtoto anahitimu la saba. Amemlea yeye, yeye ndio baba na yeye ndio mama. Ndio maana kwa upande wangu kama mgeni rasmi nampa hongera nyingi sana, hongera sana. Ni wazazi wachache ambao wanakuwa hivyo. Hongera sana mzazi. Nadhani Mungu atakutangulia na mtoto atafika mbali zaidi na atakuwa ni mwanga kwako, atakusaidia kwa mengi zaidi. Ndugu zangu, wanangu mnaye timu leo, hongereni sana. Lakini sera ya nchi yetu sasa hivi sio la saba. Tunataka kila mwanafunzi amalize form 4. Hebu niambie wangapi wanatamani kumaliza form 4? Ni makofi. Timu sasa hivi mnarudi uraiani kwa muda wa kusubiri matokeo. Hebu jitahidi sana mzingatie haya mliyosikia hapa. Mmesikia wadogo zenu wakiwaambia kuwa msibezi kwenye WhatsApp, msiangalie ma TV, usione muda wa madaftari na vitabu vimeisha, yashike ili ukianza form 1 yale ulitokana na saba bado yawe kichwani mwako. Sisi kama wazazi tuko tayari kuhakikisha mnaendelea na masomo, lakini mkiingia kwenye mambo ya mashoga mami na mashoga dadi mtatuumiza sana wazazi. Tunachoomba kwenu, mtangulize Mwenyezi Mungu awape ndio kioo chenu kila wakati ni kila muda, ili aweze kuwaongoza vizuri muweze kufika kwenye malengo yenu.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mirerani Teresia Katukuru amempongeza Mbise kwa kumuunga mkono binti yake.
Yes, kama Mwalimu Teresia Elias Katukuru ni mwalimu mkuu wa shule hii Ya Mirerani. Siku hii ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeweza kufanikisha mahafali yetu ambao tulikuwa tunaaga na wanafunzi wa darasa la saba na walikuwa 156 ambao wamefanya mtihani, na tuna imani kwamba watafanya vizuri na wote wataelekea kidato cha kwanza. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kuboresha elimu, lakini iendelee kuiona shule hii kwa jicho la pekee kwa sababu ni shule chakavu na ni shule ya siku nyingi. Kwa hiyo uboreshaji wa miundombinu utatusaidia sana katika swala zima la ufundishaji na ujifunzaji. Kuna yule mzazi ambaye alionekana kuvaa uniform za shule. Kwa kweli binafsi nampongeza kwa sababu amekuwa ni mzazi wa mfano. Alikuwa anaishi na binti yake tangu akiwa mdogo na amemlea akiwa peke yake. Kwa leo kwa furaha aliyokuwa nayo aliamua kushona uniform akimaanisha kwamba na yeye amehitimu darasa la saba na sasa anaendelea kidato cha kwanza. Na toa wito kwa wazazi wote kwamba haijalishi unakaa na mtoto peke yako ama unaishi naye katika mazingira gani, jitahidi kumpa moyo, kumpa sapoti, kumshika mkono mpaka uhakikishe anafika mwisho ulio bora na mwisho ulio mwema.
Mmoja kati ya wahitimu wa darasa la saba, Priska Ocheng, akisoma risala amesema shule hiyo ina wanafunzi 1017 wakiwemo wavulana 545 na wasichana 526.
2, ambapo wavulana ni 545 na wasichana ni 526. Kwa upande wa darasa la saba tumefanya mtihani wanafunzi 156 na tunamuomba Mungu atujalie tufaulu wote. Ndugu mgeni rasmi, idadi hii imekuwa haina uwiano na miundombinu ya shule ambapo madarasa mahitaji 24 yaliyopo 14, upungufu 10. Nyumba za walimu mahitaji 13 zilizopo 3, pungufu 10. Walimu mahitaji 24 waliopo 13, upungufu 11. Ndugu mgeni rasmi, shule imekuwa na mafanikio kadhaa kama ifuatavyo. Shule imekuwa na ufaulu mzuri kwa miaka 7 mfululizo. Shule haina wanafunzi wasiojua kusoma na kuandika. Ipo ya mifugo kuingia eneo la shule hasa nyakati za jioni na kuharibu mazingira. Shule imefanikiwa kukamilisha ujenzi wa vyoo vya wavulana na walimu, vyoo vya wasichana. Ujenzi unaanza hivi karibuni, kwani kiasi cha shilingi milioni 16 tayari kimeishawekwa kwenye akaunti ya shule kwa ajili ya umaliziaji wa vyoo hivyo. Shule inakabiliwa na changamoto zifuatazo: 1. Uchakavu wa madarasa 12. 2. Ukosefu wa uzio wa shule, suala linalosababisha mifugo kuingia maeneo ya shule na hata utoro kwa wanafunzi hasa mida ya mchana. 3. Upungufu mkubwa wa walimu.
Nikiripoti kutoka mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Joseph Lyimo, Mwananchi Digital.